Na watu humo wenyewe washaondoka na matengo.
Unaitwa Mr. nani bwana?
Mimi naitwa Isa.
Unaitwa Mr. Isa.
Ya.
Okay, Mr. Isa, naomba nikuulize kidogo. Vipi wewe ni hapa ni mwenyeji hapa Jangwani au wewe ni mpita njia, msafiri?
Mimi mwenyeji mita nyumba kwetu yupo hapo mbele hapo. Sema huku bwana maji yametuingilia mpaka ndani, yani kwamba huwezi kulala, yani muda mwingine unatakiwa utoke nje usubiri hadi maji yapungue.
Sasa kwa namna gani umeweza kuathirika kwa jinsi ambavyo unaangalia kwamba kulingana na haya mafuriko ya hapa Jangwani kiasi kwamba yamekuathiri kiasi gani wewe kama wewe?
Tumeathirika sana sababu ndani vitanda, magodoro, kila kitu kwamba vyote vimeenda na maji.
Kitanda, godoro vimeenda na maji. Kwa hiyo kwa masuala kama hayo, namna ya kupumzika inakuwa ni shughuli sasa kwa kesho na kesho kutwa, namna ya kulala na
Vyote vimeenda na maji. Shughuli tabu mjomba, yani kwa siku za kulala ni tabu sana, tabu sana kulala mjomba.
Sasa vipi, una mategemeo gani sasa baada ya kuathirika kwa namna hii? Ni kwamba utaondoka eneo hili ama bado utaendelea kuwepo? Kwa sababu tayari ishakuwa tayari tatizo.
Yaani hapa mjomba, bidi tutafanya mipango, nitaongea na mzazi kwamba hapa tutoke kabla hata maji mengine hajatokea.
Ya, kwa sababu hii hali haitegemei kwamba inaweza ikaacha hii mvua. Kwa hiyo itaendelea kama hivi, labda ikaendelea kwa siku mfululizo kama tatu.
Ya.
Kwa namna utakosa usingizi kabisa.
Ya, na kweli lazima ukose usingizi, lazima tufanye mazingira tutoke hapa.
Halo. Mafuriko ya Jangwani ya wanyima usingizi wenyeji wa Jangwani.
Mwenyewe si umeona? Mwenyewe si umeona mazingira jinsi yalivyo?
Nimeona mazingira jinsi yalivyo, ni kwamba maji yamefurika kabisa na kiasi kwamba namna ya usafiri pia imekuwa ngumu. Swala la usafiri unalizungumzia vipi kama wewe?
Kwa tabu. Usafiri mjomba ni tabu sana. Tabu sana, tabu sana.
Ni tabu sana.
Magari hayapiti, pikipiki hazipiti, huko anapita maguta kama unavyoona mwenyewe.
Maguta. Kwa hiyo maguta ndio yamegeuka kama usafiri wa sasa hivi.
Maguta kama usafiri, mtu mmoja shilingi 1000 mpaka juu kule.
Guta kama ile mtu anapanda shilingi ngapi?
Shilingi 1000 lile guta hadi juu kule.
Shilingi 1000. Vipi? Tangu mvua imeanza na tangu watu wameanza kuvuka, hakuna mtu ambaye amepelekwa na maji.
Kuna watu wawili walidumbukia, sema waliweza kutolewa
Walidumbukia, kwa maana hiyo walipita nje ya msingi.
nje ya msingi, ni kule mbele.
Wakadumbukia, wakatolewa. Hakuna aliyedhurika hata mmoja.
Wakatolewa, sema hamna alizulika maskani.
Asante sana, nashukuru sana, naomba nikutakie mahangaiko mema, maana bado uko Jangwani na hatutegemei kwamba mvua inaweza kaacha kunyesha hivi karibuni.
Ya.
Asante sana.
Haya bwana brother. Haya bwana brother.
Sasa twende mjomba, nakusubiria tu sawa.
Mbwembwe nyingi.
Asa mwanangu uko peke yako?
Wewe twende basi.
Twende mwanangu, buku hii hapa ng'ambo. Twende buku hii hapa ng'ambo.
Mwanangu naona raha. Oya kurudi buku. Wakurudi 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 buku. Usipotoa wewe tu unaongea nini kauli zako za kimama mama hizo unaongea. Yaani mwanaume unaongea kama shangingi vile.
Nani huyo? Nani huyo tumdumbukiza kwenye maji?
Achana naye.
Oya baba, shuka kidogo.
Oya, wewe umepita na mbwembwe alafu nashangaa unatuziba mbele. Bwana 20 hapo. Yule kapita na mbwembwe alafu anatuziba mbele.
Huyo naye vipi?
Hey! Mabaya bwana sisi bwana.
Oya mpushi huyo. Oya amani unanibana mimi sasa. Sumbua sisi wa nyuma.
Ushamba wenu wa mikoa msiulete.
Wajomba, yani sisi tunafuata dude hili tunapitwa na watu kibao, yani waiti rafiki yangu waiti.
Nashangaa kapita na mbwembwe.
Waiti. Waiti rafiki yangu, sisi tunapitwa kwa ajili yako wewe tu rafiki yangu.
Bwana, tukiwa tunaendelea kuzungumza na wananchi wanaopitia au waathirika kwa kupitia maeneo ya Jangwani. Bahati nzuri nimekutana na kaka unaitwa nani?
Bakari Juma.
Unaitwa Bakari Juma.
Okay, Bakari Juma, wewe ni msafiri hapa Jangwani ama ni mwenyeji hapa Jangwani?
Amna, mi ni msafiri tu, mi naishi
Ni msafiri. Okay, vipi umeathirika vipi labda kwa namna hii, kama ulikuwa msafiri hapo umekuta maji yamejaa mahali hapa?
yaani kwamba yaani kwa upande wangu mimi ile swala limeniathiri vikubwa sana, kwa sababu kwanza nimechelewa kuingia kazini, na isitoshe usafiri kama unavyoona pia usafiri yani umekuwepo, usafiri ni shida sana.
Vipi? Safiri ni shida sana. Naona
Usafiri shida kwamba gari zimeishia juu kabisa kule, yani nimeathirika vikubwa sana kwa mimi kama mimi, na sio mimi tu, kwamba ni watu wengi sana, ni swala kwamba limekuwa ni shida upande wao.
ni shida upande wao. Ase pole sana. Sasa unaweza kuniambia ni kwa namna gani sasa hivi watu wanavuka mahali hapa na wewe umevukaje mpaka kufika hapa sasa hivi ulipovuka?
Yaani hapa usafiri ambao uliokuwepo ndo kama hivyo unavyoona kwamba maguta ndo anatumika kuvusha watu na mikokoteni, matoroli yale ambayo makokota hivi ndo usafiri ambao unatumika sasa hivi kwa ajili ya kuvuka watu. Hakuna gari, hakuna pikipiki, hakuna nini, yani vyote hivyo hakuna.
Vyote hivyo hakuna.
Au aidha kama hao watu wengine wanavua nguo wanavuka, na ni hatari pia, kwa sababu kunaweza kuwa kuna chupa chini. Isitoshe kuna watu kama wengine pale kama watatu hivi waliondoka na maji, sema bahati nzuri ndo wameokolewa hivyo.
Okay, basi mimi nikupe pole sana, ila pia nilikuwa nataka tu kwamba kusikia kwa jinsi ambavyo wewe umeweza kuvuka na wengine wakajua kwamba usafiri huu unatumia gharama gani. Ni shilingi ngapi kuvuka kwa kupitia ya maguta?
Kuvuka guta kila mtu mmoja ni shilingi 1000, haipungui, yani 1000.
Shilingi 1000.
Na kubebwa pia, na kuna watu ambao wanavusha watu kwa kubeba mgongoni, unabebwa kwa shilingi 1000, kushikwa mkono maji unakanyaga mwenyewe shilingi 500.
Okay. Asante sana. Hii ni Bongo Dar es Salaam 255.
2 5 5.
Bwana, asante sana.
Usipotoa wewe tu unaongea nini kauli zako za kimama mama hizo unaongea. Nauli ya nyumbani. Yaani mwanaume unaongea kama shangingi tu.
Nani huyo? Nani huyo tumdumbukiza kwenye maji?
Achana naye.
Oya baba, shuka kidogo.
Oya, wewe umepita na mbwembwe alafu nashangaa unatuziba mbele. Bwana 20 hapo. Yule kapita na mbwembwe alafu anatuziba mbele. Bwana vipi? Mabaya bwana sisi bwana.
Oya mpushi huyo. Oya amani unanibana mimi sasa. Sumbua sisi wa nyuma.
Jamani,
Ushamba wenu wa mikoa msiulete. Wajomba, yani sisi tunafuata dude hili tunapitwa na watu kibao, yani waiti rafiki yangu waiti.
Oya white. Kapita na mbwembwe.
Waiti bana huko waiti. Oya bana huko kidogo, sisi tunapitwa kwa ajili yako wewe tu rafiki yangu.
Oya buku buku sukari mloa mwanangu buku hapo Oya buku buku hapo.
Oya bana huko mwanangu. Hamna anazingua, ukapita kwa mbwembwe kishenzi yani.
Bwana sehemu kama hii. Bwana msaidizi wewe ubaili wa nini? Wewe peke yake katoa 10,000.
Haya kuhusu. Msafiri kafiri. Oya buku hapa unavuka hii. Oya buku unavuka hii. Buku hapa hii.
Angalieni na uzito jamani. Jelo. Yaani unasema jelo alafu unatoa 2000.
Oya bana huko kidogo mwanangu. Bana huko kidogo. Oya bana huko mwanangu, bana huko. Bana huko.
Na jelo hapo unatoa.
Au sio? Subiri basi kidogo. Oya White. Twende tembea mwanangu. Subirini basi kidogo kupita huko mnapo. Oya White mpite basi.
Hapo mbele lazima mbebwe hapo.
Oya baneni huko basi wanangu. Nenye mnabana huko tuondoke.
Oya, twendeni basi.
Haya buku hapa hii. Ah nyosha sasa sisi tunabana. Haya.
Yaani nimesafiri vizuri kabisa, yani mpaka natoka jamani.
Haya buku mjomba hii hapa hii.